Twende nyumbani kwanza, wewe umeshalewa.
We nani kalewa? Mi sijalewa, we ndo umelewa. Alafu naomba nikwambie kitu, kauli mbiu ya mwanamke mlevi kuanzia leo, mwanamke 75%, mwanaume 25%, 50 kwa 50 nimeifuta kuanzia leo, kwa sababu nyinyi hamna akili hata hii hata moja. Mimi nimelewa, lakini familia yangu inakula, familia yangu inasoma na wajali watoto wangu. Lakini we mwanao kafa juzi eti kwa ajili ya malaria, na wakati serikali imekuletea huduma bure, lakini mwanaume ulivyo mjinga, mtoto wako amekufa, una faida gani we? Mimi siongei na walevi, naondoka zangu. Mimi ni genius.
Hauna ujinga.
We kwenda, mlevi mkubwa, unayumba yumba. Mimi nayumba, mimi siyumbi, mimi najiamini.
Mimi sio mlevi.
Mlevi wewe, unayumba.
Nimekunywa nyumbani naenda, wewe tuone kama utafika nyumbani ulivyolewa hivi. Nani utampikia wewe?
Nalewa pombe za akili. We unayumba yumba, unayumba yumba. Mwanaume gani we? We nenda. Mwanaume haujiongezi. Mtoto kafa, panado bure, mseto bure hospitalini, mtoto kafa. Una akili wewe? Siongei na mlevi mimi. Mimi naondoka zangu. Naenda kusoma. Zile pombe zangu zile pombe. We Nyami, unafanya nini? Nauliza, unafanya nini hapa? Nyami, nauliza hapa unafanya nini? Mimi sina kuuliza, unanidharau, sio? Wewe unadharau sana wewe. Mimi nasema hivi, wewe huna msaada wowote kwangu, unajua hivyo. Yaani nimekupeleka shule usome, umeshindwa kusoma. Kila biashara wewe huwezi. Mimi nashindwa kuelewa jamani, yaani nimekuzaa binti mzuri sana, lakini unashindwa kutumia uzuri wako. Sasa wakati mwingine niuliza, hivi huyu binti yangu kweli, mbona hana madini yangu? Sasa unajua umenisukuma, nakwambia hivi, hapo ulipo maskini ya Mungu, umeukalia utajiri mkubwa, umekalia magari, umekalia majumba magorofa marefu, umekalia tu, hujijui hata ufikirii kwamba maisha mpaka lini. Unajua mimi nikiwa naongea wewe unanisikiliza. Wakati mwingine huwa najiuliza, nasema labda mimi wewe nimebadilishiwa kwa hospitali kwa sababu huna madini yangu. Mimi na madini chuma, mimi na akili sana, mimi na akili nyingi, mimi nimeshachoka sana kukulisha, kwa sababu unajua wakati mwingine huwa nafikiria, hebu tuone kwanza hii kichwa yako ni debe tu. Kumbe hauna akili hata hii. Yaani wewe umemfuata babako. Babako alikuwa ana akili hata hii, ndio maana akafa mapema akaniacha mimi. Sasa kama hutaki kujichanga changa na mimi tuchange tujenge hapa gorofa hapa kwangu, utaondoka. Nasema utaondoka, nimeshachoka kukulisha. Unakula kama bata, mdomo mrefu unafyonza, unajaza choo tu. Pumbavu, sitaki, ondoka kwangu, sitaki kukuona. We ni mzigo wa mavi, unanukia kila saa, unanukia kila saa, unanukia gani hivi? Jitoto la jana mke alina aliniheshimu hata kidogo. Nakwambia katafute naume utaki, unataka nini?
Unataka nini nakuuliza? Unaingia ndani mwangu kufanya nini? Na utatoka basi mimi. Humu ndani utatoka.
Odi. Odi. Odi.
Mjukuu wangu wao babu jamani.
Shikamoo bibi.
Marahaba babu. Za safari.
Ah, safi kabisa.
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. La, babu. Umenitupa miaka 3 sina amani. Sasa jamani, umwalo kwa nini mjukuu wangu?
Sijakususa, lakini unajua elimu ya chuo masomo yanakuwa mengi, alafu ukiangalia mkopo wenyewe unakuwa mdogo sana. Kwa hata hizo nauli za kutoka kule kuja huku unaona bora ufanye basi vitu vingine vidogo vidogo. Ila sijakususa wewe tena.
Sana babu. Nimefurahi mjukuu wangu, nimekuona umerudi salama.
Asante sana.
Masomo yanaendeleaje?
Tumemaliza. Tunasubiri ajira sasa tuone mambo yanakaaje.
Sawa babu. Asante mjukuu wangu. Oh. Hey,
Ila cha kushangaa sioni kuku hata mmoja, ushakula wote.
Kifo.
Hmm?
Kifo.
Bibi ukashindwa kuacha hata kuku mmoja ukajua.
Sina dawa ya kusema kuku hao nitawatibisha. Unajua kuku sasa hivi wanaishi na wao kwa tiba. Hmm? Bwana we, utamu wote utaishia nje. Twende mume wangu ndani, karibu sana. Yaani leo nina furaha kweli kweli mjukuu wangu jamani.
Lazima una furaha kwa sababu si nimekuja.
Sana babu. Tena umekuja umefika salama mjukuu wangu, jambo la kushukuru sana.
Yeah. Sasa bibi, asubuhi asubuhi unachambua mboga. Baadaye sasa hizi tungeenda kuchimba hata miogo.
Babu, mboga hii haichelewi. Wewe si unanijua mimi mke wako jikoni nilivyoshapo. Mchicha ni mboga nyepesi sana.
Sasa hiyo tukiweke karanga nyingi ili kusudi nikitokeza tu kula nasikia inavyonukia.
Unanitambua mkeo kwa mapishi.
Sasa bibi, mimi naona nitakuwa na mitazamo tofauti na vijana wengi ambao wanakuwa wamepata elimu kidogo. Unajua vijana wengi sana wakipata elimu huwa wanaegemea sana kujenga mjini na maisha yao kuwa huko. Lakini kwa mazingira haya tangu nilivyoyaacha, mimi imenigusa sana. Nataka nibadilishe maisha ya hapa nyumbani. Nataka nibadilishe hii nyumba, nibadilishe na mazingira yote, ili kusudi hata siku nakuja na watu ambao nimemaliza nao chuo, wakifika nyumbani wanasema yes, nimefika na kona kina Mwalo.
Babu, sawa, mimi nitashukuru na kuombea, lakini wapo waliotangulia wakubwa waliahidi hivyo, lakini hawakukamilisha, baba zako. Lakini madamu Mwenyezi Mungu wewe anakuongoza kwa hilo, basi nitashukuru kama utatimiza azma hiyo.
Basi sawa, kwa sababu ndo naanza kupika hizo mboga. Ngoja niende center pale nikamtafuta rafiki yangu Penford, maana muda mrefu. Ngoja nikaangalia angalia hapo tuone.
Maana ningeacha kutafuta mboga hii.
Ungekula mwenyewe hizo mboga ungepika.
Bwana, sasa usije ukachelewa. Unajua mchicha hauchelewi. Na mimi nataka umefika hapa nyumbani kama unavyonijua ushapu wangu. Uwahi uje.
Ah, sichelewe, nikienda kuwaona tu. Labda stori ziwe ndefu ndefu ndio naweza ikachelewa.
Tena mboga ile ile unaoipenda.
Nikishaonana nao. Habari yako?
Salama.
Dada. Vipi? Mbona uko hapa na unalia?
Sina shida yoyote kaka. Ni kawaida tu.
Haiwezi kuwa kawaida kwa sababu mazingira haya umekaa, alafu kama kuna shida unaweza ukaniambia nikakusaidia. Na ukizingatia sisi wote tunatoka eneo hili, naweza nikakusaidia hata japo mawazo pia.
Changamoto ya mama yangu. Yaani kuna muda mpaka najuta kwa nini nimezaliwa mwanamke.
Mama yako amefanya nini? Na kwa nini unajuta kuzaliwa?
Wewe acha tu kakaangu.
Okay. Naitwa Mwalo. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Nyamizi.
Sasa mimi nikuombe kitu kimoja, sawa? Utanikuta kule bondeni kule wanakulima mchicha kule. Nitakuwa nakusubiria kule. Unielezee japo kidogo niweze kujua kitu gani ambacho kinakusibu, sasa.
Ndiyo.
Na kitu kingine, ili eneo sio salama kabisa kwako. Kuna wadudu wakali wanaweza kukung'ata hapa. Mimi nikuombe tu inuke uende nyumbani. Basi pole sana. Lakini inawezekana vipi? Ahadi zote ambazo tumeahidiana naye, mimi nimekwenda kusoma kwa ajili yake pia. Afu leo hii narudi, Kalunde ni mke wa mtu.
Unajua jamaa yangu Mwalo, kwa kweli mimi nakushangaa sana maswali unayojiuliza. Yaani unajiuliza maswali ambayo tayari majibu yake yako wazi kabisa. Sijui unanielewa vizuri. Yaani wewe umekaa hapo unapiga kelele sijui Kalunde kuolewa kuolewa. Mwalo, hakuna kitu kinachozidi pesa hapa chini ya jua. Sijui unanielewa vizuri. Unajua zamani wakati sisi tunasoma tulikuwa tuna kauli mbiu kwenye debate kwamba elimu ni bora kuliko pesa. Lakini baada ya kuja mtaani sasa nimekuja kugundua kwamba pesa ni bora kuliko elimu. Sijui unanielewa vizuri hapo? Ndugu yangu. Kwa sababu mtu ambaye amemuoa Kalunde, nikikuonesha kwa macho ndugu yangu huwezi kuamini. Ni mtu ambaye kwanza hana muonekano, sawa? Si jitu labda la kutisha ukiona utatetemeka. Ni pesa tu. Ni bonge wa ngula ngula ngula, ni mshamba tu. Lakini pesa. Na laiti kama wewe muda wako ungeutumia sawa kutafuta pesa, na imani mpaka leo Kalunde angekuwa wa kwako. Lakini kwa sababu wewe muda wako uliutumia sana shuleni, wengine wakautumia kutafuta pesa, kwa ile pesa acha achukue. Na harusi yao ilikuwa ni bonge wa shughuli. Ndugu yangu Kalunde kaolewa kwa mahari ya ng'ombe 8. Acha kabisa wewe, acha asikwambie mtu.
Lakini kuna vitu ambavyo vinasababisha nifikirie sana Penford. Pengine haya yote yanayotokea sababu ni za kwa nyinyi.
So, ndugu yangu, usitafute wa kufa naye. Usitafute wa kufa naye kabisa. Kwa sababu jaribu tu kuangalia maisha ambayo alikuwa anaishi Kalunde. Unatambua fika kwamba Kalunde alikuwa anaishi kwa shangazi yake. Na shangazi yake ni mtata sana. Sawa. Kwa hiyo alipopata yule bwana wa kumuoa aliona afadhali. Alafu bwana mwenyewe nikikuonyesha huwezi kuamini, ni ngula tu, mshamba tu, ngosha fulani hivi. Wewe unafikiri basi ni mtu wa kutishwa, kutetemekea? Bonge la mshamba. Ila sasa ndio hivyo tu, kwao kuko vizuri, kwa yule jamaa kuna mang'ombe ya kutosha, kachukua chombo. Ndio mimi nilionaga tu mapema bora nianze kutafuta pesa, elimu baadaye. Hata hivyo tu bado Mungu hajanipa, lakini na imani fungu langu lipo. Kwa cha kukushauri ndugu yangu, wewe umesoma, katafute wasomi wenzio. Sio unanipata vizuri? Habari za Kalunde achana nazo. Kwa sababu ukisema ukomae kumfuatilia Kalunde, unajua Wasukuma ni watu hatari. Kwanza kwa kushikashika madoa ndo anaongoza. Nisije nikakupoteza ndugu yangu. Bibi yako bado anakupenda yule.
Vipi? Mbona umechelewa sana, kulikoni?
Ni kweli, ila naomba unisamehe kwa kuchelewa. Maana nimeiba tu muda ili nije niongee na wewe. Hivi tunavyoongea, nimemwacha mama yupo nyumbani. Na hapa muda uniruhusu mimi. Naomba tu niende ili swala tutakuja kuzungumzia siku nyingine.
Sasa tulikubaliana tukutane hapa ili kusudi tuweze kuzungumza. Sasa unafikiri tunafanyaje hapa?
Ni kweli najua, ila muda haunitoshi mimi kuendelea kukaa hapa. Naomba unielewe. Tutatafuta muda mzuri wa kuongea, sio kwa leo. Sawa, mimi naomba tu unielewe. Maana mama yangu ni mtata, ni mtata, ni mtata. Utaniletea shida.
Kwani Nyamizi? Kwani wewe na mama yako na matatizo gani?
Ni ya kuacha.
Unajua Nyamizi, unapomwambia mwenzio au unapomwambia mtu yoyote ule tatizo lako ni nusu ya kulitatua pia. Sasa unapoendelea kukaa nalo, unafikiri nani atakusaidia kama sio sisi binadamu wenzio? Niambie basi japo kidogo.
Matatizo makubwa sana. Na muda huo hauniruhusu mimi kuendelea kukaa hapa. Naomba niende.
Wewe ni mzuri sana. Una kila sifa za kuwa mke wa mtu. Najua hatua tuliyoifikia kwa sasa. Napambana sana kusoma ili kusudi kuja kuokoa maisha yako na ya yule mzee pia. Kikubwa niombee tu, kwa sababu nikifanikiwa mimi na wewe pia unakuwa umefanikiwa. Thamani yako nazidi kuiona kila inapoitwa leo, kwa sababu umezidi kunivumilia hata kwa shida na ukata huu ambao ninao kwa sasa. Na kuna muda unaniomba kitu napokuwa sina, hauonyeshi kinyongo, bado unazidi kunifariji. Hakika una mapenzi ya dhati na mimi.
Mimi nikuondoe hofu tu. Nipo tayari kuvumilia shida yoyote kwa sasa kwa ajili yako. Changamoto kubwa inayonisumbua ni huyu shangazi yangu.
Shangazi anipitisha katika wakati mgumu sana, lakini kwa kuwa najua wewe uko karibu na mimi na upo kwa ajili yangu, hiyo shida itakuwa ndogo sana mimi kuivumilia kwa kweli. Kwa hiyo usijali, yaani jua kwamba mimi mwanamke wako nipo kwa wakati wowote ule. Tuvumiliane kwenye haya, lakini pia nakuombea Mungu akufanikishe haraka, akupe kila hitaji la moyo wako, kwa sababu unajua ukipata wewe hata mimi nitakuwa nimevuka katika matatizo yote.
Kwa naamini wewe utakuwa ni mwanamke mwenye mafanikio kwangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia, nakupenda sana sana sana.
Kalunde.
Nina shauku ya kutaka kujua ulichoniitia. Haya, niambie.
Labda nikuulize kitu kimoja. Hivi unaweza kukaa mbali na mimi siku moja, masaa 5, masaa 3, saa moja? Unaweza kweli?
Hapana. Siku nzima kabisa, masaa 3. Hapana. Yaani mimi nisipokuona dakika hizi nachanganyikiwa.
Sasa na vitu hivi nataka nikwambie. Kimoja kina furaha, kingine sio cha furaha sana. Matokeo yametoka na nimefaulu na alama zangu ziko vizuri kabisa, naweza kuendelea na chuo kikuu.
We.
Yeah.
We naye bwana, ndio unaniambia kwamba una habari mbaya. Sasa habari mbaya, habari nzuri. I say, hongera.
Asante.
Hongera sana.
Kwa na chuo ambacho nimechaguliwa ni Muhimbili.
Hongera mpenzi wangu.
Asante.
Mungu kajibu hatimaye.
Lakini kitu cha pili, mimi inabidi niondoke. Yes. Inabidi niondoke kuelekea huko masomoni, sababu chuo nilichochaguliwa ni Muhimbili, kwa hiyo inanipasa kwenda huko. Kikubwa, naomba baraka zako.
Mwalo, mbona ghafla hivyo? Yaani majibu yametoka tu na wewe uanze kusafiri sasa hivi. Mwalo, unajua wewe ndo nguvu yangu, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Nayavumilia pale nyumbani kwa ajili yako Mwalo. Leo unaniacha miaka 3. Hapana Mwalo, mimi siwezi. Mimi siwezi kwa kweli. Mimi siwezi.
Kalunde mpenzi wangu, hiki ninachoenda kukifanya kule ni kwa ajili yangu, kwa ajili yako na kwa ajili ya familia yetu pia. Naenda kutengeneza msingi ulio bora. Naomba fungua moyo wako, naomba baraka zako mpenzi wangu.
Sawa mpenzi wangu, wewe nenda salama.
Mimi nitakusubiri. Naamini utarudi kwa ajili yangu.
Basi mimi niende. Nataka nimwahi bibi kwa sababu tunataka twende hapo Sikonge kwa mjomba. Kuna vitu tukavimalizie. Nakupenda sana Kalunde.
Mwalo mjukuu wangu, kulikoni? Kuna nini?
Unajua jinsi gani nilivyokuwa nampenda Kalunde. Mimi nimejiviki vitu vingi sana wakati niko chuo. Nimejibana mambo mengi sana kufanya. Kwa kujua kwamba nimeacha mtu sahihi. Nimeacha mtu ambaye wa ndoto zangu pia. Lakini hauwezi amini, kumbe Kalunde kashaolewa. Kalunde na mwanaume mwingine.
Hicho ndo cha kukuliza mjukuu wangu. We msomi mzima unakaa unalia unamlilia Kalunde. Mjukuu wangu sikiliza, wewe ni mtoto wa kiume, ulikuwa chuoni, umeona wanawake wa kila namna. Huwezi jua Mwenyezi Mungu ana mipango mingi, huwezi kujua amekuepusha nini. Kalunde hakuwa mke sahihi kwako. Laiti angekuwa mke sahihi asingekusaliti, angekuvumilia kama ulivyomvumilia mpaka unarudi. Lakini hili pia mshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu akikufungia mlango wa mbele, uelewe kwamba amekupangia mlango mwingine wa kutokea wa nyuma, na utapata mwanamke sahihi atakaye kupenda kwa moyo mmoja. La, yani hilo mjukuu wangu ndio linakuliza. Naumia sana ninapoona unalia. Nyamaza mjukuu wangu, hayo yote mapito tu. Mungu atakupa mwanamke sahihi. Twende mjukuu wangu. Nini bwana? Ha?
Mama, unaona siku ukiwa hujalewa unapendeza kweli. Sasa hapa tukimaliza kuongea nikakupelekee maji ukaoge.
Nioge na raha gani mimi? Kwa maisha gani? Ili iweje? Nyamizi mwanangu, unajua nimekuzaa na kukulea kwa tabu sana. Yaani bahati mbaya baba yako alifariki ukiwa bado mtoto mdogo sana. Siku zote nimehangaika na wewe. Mwenyezi Mungu kakuumba mwanamke akiwa na maana kubwa. Na pia mtoto wangu wewe ni mrembo mzuri mno. Yaani umechukua kila kitu kwangu, hujaacha hata kidogo. Leo nataka tuongee mama na mtoto kirafiki kabisa. Huko nyuma nimepitia vitu vingi sana, nimepitia tabu nyingi sana, nimefanya biashara za kila namna, nzuri na mbaya, ili mradi tu wewe ukue. Na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kanipa mtoto wa kike tena mzuri mno. Alikuwa na makusudi yake. Kama msichana na binti wa kileo, huwezi kukubaliana na haya mazingira na maisha tunayoishi.
Binti yoyote wa kileo hawezi kukubali. Na we mwanangu, una duka lisilofilisika, una bidhaa isiyochuja, si unanielewa? Unachotakiwa wewe kufanya, usiwe na mahusiano ya mwanaume mmoja, kuwa na mahusiano tofauti tofauti. Na maanisha leo Maganga, kesho Shabani, kesho kutwa Ali, sijui Joni. Yani wewe angalia pesa, chukua chako mapema, weka kwenye pochi, kamalizane naye, tutabadilisha maisha. Hakuna njia nyingine ambayo tunaweza sisi kufanya ikatubadilishia maisha kwa haraka zaidi ya hiyo. Nuru yangu sasa mimi kwa muda huu ni wewe, kimbilio langu ni wewe. Mtu atakayeweza kubadilisha maisha hapa ndani tena kwa haraka ni wewe. Jali pesa tu. Naongea hivyo kwa sababu wewe hukusoma. Ungekuwa umesoma labda ungeajiliwa, lakini kwa bahati mbaya umeishia darasa la pili. Unapata kazi wapi? Hiyo kazi ndio inakufaa, kwa sababu kitu kimoja tu, wewe ni mrembo mno. Yaani hakuna mwanaume ambaye atakuangalia wewe asikupe pesa. Hapana, hayupo.
Mama, nikishafanya hivyo Na wakati unajua fika kuna magonjwa, kuna gono, kuna kaswende, kuna ukimwi. Mama, nitapokuwa nimepata maradhi, hiyo furaha itatoka wapi? Mimi nilijua unaniambia vitu vya msingi mamangu. Mimi naona bora nitafute mchumba wa kunioa.
We, nimeshakwambia toka mwanzo, sitaki mahusiano na mtu mmoja. Nataka mahusiano tofauti tofauti. Sawa? Yaani nisije nikasikia swala la kuolewa, na wala nisije nikasikia eti mahusiano ya kugandana, eti umepata mtu mnagandana mnagandana mnagandana. Sitaki. Ugonjwa kitu gani? Wewe unahisi mimi sijawahi kufanya kazi hiyo? Hiyo kazi ndio imekulea wewe. Hiyo kazi toka nimekuzaa. Baba yako kafariki ukiwa mdogo. Nafanya kazi hiyo ndio imekufikisha hapo ulipo. Mbona sijapata maradhi? Maradhi ni ujinga wako tu. Kuna kinga zipo. Zipo kinga. Jikinge. Ukitaka kupata maradhi unapata. Kama Mungu kaandika kwamba wewe ufe na ukimwi, utakufa tu, hata iweje wewe upangue nani? Nani wewe upangue? Utafanya hiyo kazi. Alafu unajua sikutegemea kabisa kama naishi na mtu binafsi kiasi hiki. Kwamba ukaolewe, uende ukale raha huko, ukafurahishe huko, si ndio? Ukaneemeshe huko, ukajenge majumba huko. Mimi uniache na shida zangu. Uniache na hangaika. Wewe si ubinafsi? Kama je, na mimi ningekutelekeza wakati wewe bado mdogo, leo ungekuwepo hapa. Tena unazungumza kabisa, nataka niolewe, nifanye nini? Sitaki kuolewa. Na hivi karibuni tu tutaenda huko katikati ya mji kule, tukawateke vigogo. Tutatengeneza maisha mtoto wangu. Hebu angalia, haya si mazingira sahihi kwa binti mrembo kama wewe. Hutaki kufanya kwa hiari yako. Yaani umetaka, utafanya. Hukutaka, utafanya. Unibishie we nani? Si hutaki tuongee kirafiki? Si hutaki tuwe marafiki mimi na wewe? Sasa nitatumia nguvu, nitatumia umama, na utafanya vile ambavyo mimi nataka na sio vinginevyo.
Lakini mama, sipo tayari mimi kuuza utu wangu.
Kama utazembea kwa huko tulikotoka, kwa jinsi nilivyokupambania we, mbona lazi na kuhusu asubuhi tu we mweu kabisa, nakwambia.
Pole sana Nyamizi. Kila kinachotokea chini ya jua ni Mungu mwenyewe anakuwa kakipanga kitokee. Mimi naamini hiki ni kipindi cha mpito tu. Haya yote yatapita na yataisha pia. Lakini nikusihi tu kitu kimoja. Yule ni mama yako. Hata iwaje, hata aweje, awe mwehu, Awe mlevi, awe mgonjwa hoi hoi, lakini hawezi kubadilika. Tabaki kuwa mama yako tu. Kwa hiyo simama upambane. Mimi na imani haya yataisha tu. Sawa.
Haiwezekani kubadilika kwa hali ya mamangu. Yaani akishalewa tu anakuwa kunizalilisha kweli. Yaani nashindwa hata kujikusanya na wenzangu, maana najisikia aibu sana.
Nyamizi, ukiona giza kinazidi basi ujue pamekaribia kucha. Na kwa hali alionao mama yako, japokuwa hatujui historia yake ya nyuma kule alikumbwa na nini, ila ninachokiamini mimi, ana msongo sana wa mawazo, kwa anatumia njia ile, labda anaweza akaufariji moyo wake. Ila mimi tabaki kukusisitiza pale pale, yule ni mama yako tu. Yaani hata afanye jambo gani la ajabu, ila atabaki kuwa mama tu. Kwa hiyo heshima yake, nidhamu lazima viwepo. Ikumbuke yule ndo kakuweka tumboni miezi 9. Na wakati anajifungua kuna uchungu mkubwa sana aliupata kwa sababu yako. Kwa hiyo lazima heshima yake iwepo, lazima nidhamu yake iwepo. Sijui tunaelewana. Lakini tuachane na hayo pia. Mimi na imani umekosa amani, umekosa furaha kwa muda mrefu sasa. Mimi nikuombe kitu kimoja. Naomba tuanzishe safari mpya ya mahusiano. Na imani inaweza kuwa daraja la wewe kufika sehemu ambayo unahitaji kufika pia. Na Mungu akisaidia utakuwa mke wangu na mimi nitakuwa mumeo pia. Praise na kuomba.
Haiwezekani.
Unajua nimezunguka, nimetembea takribani wiki zima, wiki mbili. Sifa zako zote nazijua. Na mimi wewe ni mwanamke sahihi sana kwangu. Nitakupa faraja na amani pia. Nakuomba. Hebu naomba ulipokee hili. Haya mengine tutasaidiana, tutajua namna ya kuyatatua pia.
Basi sawa. Ila naomba nikafikirie kwanza, nitakupa jibu. Nitakupa jibu.
Kwa nini isiwe leo?
Haitowezekana.
Habari yako? Asante. Dada, huyu Shija yuko wapi?
Kwani we nani? Mbona umekuja tu kwenye mji wa mtu kapitiza mpaka ndani? Kwema?
Siwezi kuongea na wewe. Nitaongea na Shija. Maajabu kweli haya.
Dada, vipi unaenda wapi? We dada, mimi siwezi kukuruhusu kaingia ndani kwangu hivyo. Vipi?
Nisikilize. Hapa ni kwangu.
Holo. Mimi nimekuita hapa Kuna jambo nataka tulizungumzie. Nimeona mnapopishana pishana hivi inakuwa sio vizuri mimi kukaa kimya, ila kama mwanaume nikaona sasa niwaite pamoja niwaambie ni jinsi gani muishi hapa nyumbani. Kalunde, huya hapa ni mke wangu ambaye ndio tulianza naye huu mji. Nilikuwa nashindwa tu kukwambia ukweli, maana hata muhusika alikuwa hayupo. Sasa Holo, huyu ni mwanamke. Baada ya kuwa wewe umeenda kwenye matatizo, ikabidi nioe huyu mwanamke ndio nikawa naye hapa nyumbani. Nilikuwa naomba mshirikiane kushughulika hizi shughuli za hapa nyumbani, muwe pamoja. Kutokana na yale matatizo uliyoyapata, nikaona nikusogezee mtu wa kukusaidia saidia kazi za hapa. Ukiangalia kule zizini kule kuna mbuzi na ng'ombe, mchungaji ukiwa wewe na mimi kazi zangu unavyozijua ni za hapa na kule shambani kutwa inakuwa ni kazi. Nikaona nikuletee huyu mwanamke muwe mnasaidizana kazi. Sawa Holo?
Hivi Shija, hivi zinakutosha kabisa mume wangu? Mimi ninaumwa nikaenda kijijini, kunipeleka kijijini kwenda kutibiwa, wewe huko kaoa mwanamke. Inawezekana kweli?
Holo, hilo nalijua, ndio maana nikakwambia nisamehe kwanza kwa jambo ambalo nimelifanya. Nimekuletea huyu kwa sababu ya matatizo uliyokuwa nayo, kwa niaba akusaidie kazi za hapa nyumbani.
Hivi mwanaume gani wewe usiyekuwa na uelewa, usithamini mke wako kwamba anaumwa? Najua kabisa kwa mimi nimeacha mume wangu huko nyumbani. Bora hata ungetafuta hata mfanyakazi, mimi nijue labda wewe mfanyakazi. Leo unaniletea mwanamke nyumbani, nitamwambia mimi mwanamke. Huyu sio mwanamke. Kuanzia leo mtafutiane sehemu ya kuishi na kukaa. Hapa ni kwangu. Unasikia? Wewe ni mwanaume tu. Huwezi kuniletea mwanamke mwingine. Mtafutie sehemu ya kuishi. Kama hamwezi, na wewe tafuta mwanamume wako wa kwenda kuishi naye. Unasikia?
Sasa nikwambie Holo, mimi sasa ndo baba mwenye mji hapa nyumbani. Holo, nimekwambia wewe nilikulipia mahali taslimu na huyo nimemlipia mahali taslimu na tumefunga kabisa ndoa. Maswala ya kwanza kumnyanyasa mtoto wa watu kwamba akaishi wapi sasa? Mimi ndo nimeshapanga, wewe utakaa hapa na hakuna kuwatofautisha mji. Na ratiba inaanza, wewe kesho unaenda kuchungia pale kwenye yale manyasi. Huyu hapa atachunga mbuzi za hapa na kuja kupika chakula hapa nyumbani. Na hicho kile chumba namba 1 utaenda kukaa wewe Kalunde, alafu namba 2 utakaa wewe. Mimi ndo mwanaume nilishaamua hapa. Na ukiendelea kufanya haya maswala takuwa nalala kwa bi mdogo kila siku. Ndo sasa mimi nimeamua. Na wewe Kalunde nalekwela geke, utulie, utulie. Kesho asubuhi ni kuamka ufungulie zile mbuzi ziende zikachunge. Na wewe unaamka asubuhi pale ndo majani mengi ndo ukachungie hizo ng'ombe. Sasa mkatae muone.
Wala halijaniingia akilini. Mtajua mtakachokifanya.
Sasa wewe fanya tu hivyo na uchukue lile la kushemea ukasheme maziwa huko. Nikija nikikuta ng'ombe bado zina maziwa mengi ndo utaniambia leo. Sasa na wewe Kalunde nikwambie hapa mimi nimewaita kuwapa ukweli kabisa kwamba huyu ni mwanamke ambaye ndo nilianza naye haya maisha. Kwa hiyo wewe fanya kitu kimoja, wewe vumilia. Mimi huyu takaa naye chumbani, nitaongea naye tu, atakaa vizuri. Sawa Kalunde?
Shija, yaani kumbe una mwanamke? Mimi ndo umeamua kunioa mke wa pili mimi? Kweli?